Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Kama uko new, kindly subscribe, comment na ulike pia. Leo tuko Kamulu, the same same place, different street. Tunachapa street content. Kindly be with us. Sasa, unaitwa nani?
Poa. Telvo.
Oh, Kelvo.
Telvo, Telvo.
Telvo. Telvo, nakuuliza hivi, pilipili sio ile ya kuashia nini? Kindly ni translateie.
Pepper that you don't eat. Burn you for what?
Ha, na unaelewa hii kitu? Kiingereza ni chako, mdomo chako.
I think.
Sasa pilipili sio ila ya kuashia nini?
Poa.
Translateie kwa English.
Hai. Pilipili isiyo ila ya kuashia nini? Ah, he. Hapana. That kali one. Hapana. Pilipili isiyo ila. Ah ah. Hapana.
Sasa
Hi,
unaitwa nani?
Mosoti Peter.
Nakuuliza ni translateie pilipili sio ila ya kuashia nini?
Translate kwenda Kizungu ama Kiswahili?
Kizungu.
The paper that you don't chew, why does it kind of like, you know,
Sasa unaitwa nani?
Poa. An.
Ann, tunakuuliza pilipili sio ila ya kuashia nini? Ni translateie kwa Kiingereza.
Ha?
Pilipili sio ila ya kuashia nini?
Pilipili isiyoila ni translate kwa Kizungu. Hiyo nao hapana, hiyo nao sijui, hiyo ni noma bana. Ai, hapana hiyo.
Sasa unaitwa nani?
Poa. Naitwa Wilson.
Unaitwa Wilson. Wilson, ni translateie pilipili sio ila ya kuashia nini?
Kwa Kiswahili ama kwa Kizungu?
Translate kwa Kizungu.
Kwa Kizungu naweza sema piper which does not eat, which pain does it cause to you?
Eh. Nitajie ngano tatu za Kiswahili.
Ngano.
Ndio.
Kuna unga ya P10. Ah, hiyo ni ugali.
Kuna unga ya ngano,
Nitajie ngano tatu za Kiswahili.
kuna unga ya ngano, kuna unga ya kupika ugali, kuna unga ya uji.
Nimeuliza ngano.
Si ndio hiyo? Kwani ngano si ni wheat? Eh? Ngano ni wheat.
Eh.
Si ndio hiyo? Kwa pamoja.
Nitajie aina tatu ya ngano za Kiswahili.
Ngano. Ngano za Kiswahili. Kuna haya. Kuna mwere sasa. Ah, hata hiyo sijui.
Ngano si unakula ngano. Ngano iko kwa maisha.
Ngano.
Ngano sijui nini, hujui aje.
Mi ngano yenye najua ndofu nini hizo majina.
Eh. Eh.
Eh.
Na si ndio hiyo tunauliza, tutajie.
Oh, kuna ngano ya ndofu. Hii ingine inaitagwa aje? Jogoo, si jogoo kama kuna ngano. Eh, hiyo ingine I think ya ugali ndio najua. Yeah.
Nitajie ngano tatu za Kiswahili.
ngano?
Eh.
Oh, no. No, ngano. Pengine niambie mchuzi wa nazi tu.
Ngano. Wheat yani.
Ngano. Yeah, wheat porridge, and then as in you need the labels or you need the product that they cooked from.
Nauliza ngano tatu, yani aina, yani ngano tatu za Kiswahili.
I'm sorry, I can't tell.
Aina tatu ya ngano za Kiswahili.
Aina tatu za ngano ni nini?
Ngano. Ngano.
Sasa sijui hiyo ni nini.
Nitajie aina tatu ya ngano za Kiswahili.
Ngano za Kiswahili.
Ngano kwa Kiswahili hapo sitakudanganya, ngano ni ngano.
Eh.
Lakini labda zikuwe zimeundwa ziko na classification, lakini siko tayari hapo.
Ndio nilikuwa nimekuuliza aina ya hiyo ngano.
Nadhani neno ngano.
Neno ngano.
Neno ngano.
Nitajie aina tatu ya ngano.
Ngano, unga ya ngano.
Ngano, eh.
Ngano kuna ajab, kuna X,
Eh.
zingine sijui.
Zingine hujui. Kabisa kabisa.
Sikumbuki yani.
Nitajie aina tano ya maneno za Kiswahili.
Ya?
Ya aina tano ya maneno.
Aina tano.
Ati aina?
Manembe teno.
Ati unga? Oh, maneno. Na maneno. Hakuna maneno. Hakuna maneno. Hakuna manembe teno. Hakuna maneno yako ndani yako.
Jia aina tano ya maneno za Kiswahili.
Maneno. Jina moja ni maneno, ingine ni neno, ingine ni wewe, na ingine ni kukula.
Tajie maneno tano ya Kiswahili.
Shikamoo.
Aina ya maneno.
Shikamoo, marahaba, hamjambo, karibu Kenya, tunawapenda wote.
Nitajie aina tano ya maneno za Kiswahili.
Maneno tano ya Kiswahili. Kuna Kiswahili chenyewe, kuna mavuno, mavimba, majani, miti na mimea.
Nikuulize, nitajie maneno matano ya aina tano za maneno za Kiswahili.
Aina tano za maneno za Kiswahili.
Eh.
Za neno neno,
Eh.
mambo, jambo, lakini, kabla, ama za maneno. Hiyo nyingine labda naweza sema kimaksudi.
Michael, nitajie aina tano ya maneno za Kiswahili.
Aina tano ya maneno.
Eh.
Unajua mimi sijasoma. Mimi ni Masai, nilikuwa nachunga.
Lakini si hata unajua Kiswahili.
Ndio najua Kiswahili.
Na maneno ya Kiswahili unajua kaa gani?
Maneno kama kulingana na kama kuna kitu unahitaji, si ndio?
Eh.
Kusema nataka kwenda ama ni gani? Mfano?
Si ni hizo hizo maneno.
Nataka kwenda kula. Nataka kwenda chukua kitu fulani kwa duka.
Oh, na nikuulize, for example saa hii upimwe na upatikane uko HIV negative, utafanya nini?
Tawaambukiza.
Nikuulize, saa hii upimwe na upatikane uko HIV negative, utafanya nini?
Unacheza tu na rada.
Kucheza na rada aje?
Unapatiana tu. Vile ulipewa peana hivyo hivyo.
Unawaambukiza kaa wote.
Wote wote wenye wanakubali tuende naye.
Example, saa hii upimwe upatikane uko HIV negative, utafanya nini?
Nitaambia dunia ipasuke inimeze.
Mnaona umefika mwisho.
Sasa utakuwa umebaki. Si wewe ni kabuti, wewe ushaenda.
Kabisa kabisa.
Sasa wewe si ni hayati atembeaye.
Why are you running? Why are you running?
Nikuulize, for example, saa hii upimwe upatikane uko HIV negative, utafanya nini?
Najua niko negative na mimi na understand my, how can I call it, my status.
Sasa ukipatikana saa hii uko negative, utafanya nini?
Namshukuru Mungu kama kawaida, venye mimi mshukuru kila saa, kila siku.
Wow.
Na nikuulize, for example, sahii upimo upatikane uko HIV negative, utafanya nini?
Hiyo nayo ni tricky mtu wangu. Naweza fikiria, kitu ya kwanza naweza fikiria nijiue. Hiyo ndio kitu naweza fanya. Sababu hiyo ugonjwa hapana. Taona venye nitaibika, kuwa naanikwa nje kama mahindi. Hapana, hiyo nayo siwezi. Mi najimada tu, nakuwa tu hivyo.
Kabisa kabisa.
Hapana, hiyo nayo ni aibu. Sikuzaliwa nayo, kujitafutia mimi mwenyewe, hapana, hiyo siwezi. Naona tu heri nikufe tu.
For example, sahii upatikane uko HIV negative, utafanya nini?
Wakati hii uko HIV negative or positive?
Nimeuliza negative.
Negative. Si utashukuru Mungu?
Utashukuru Mungu.
Utashukuru tu Mungu kwa kukuweka hai.
Kwa nini?
Kwa kupatia tu strength. Kwa kupa nguvu.
So hivyo ndio unaweza fanya ukipatikana naye, ukipatikana uko HIV negative.
Si unajiprotect.
Unajiprotect.
Yeah, unajichunga against any infection ama any kitu hiyo. Na pia una advice wale wengine.
Una advice aje sasa?
Nikiwa advice, vile naweza advice tu nawaambia tu yani wakuwa tu careful sababu si kila mtu atakujipata hapo. Si kila mtu atakujipata hapo, ujipata tu wenyewe akiwa kwa happy.
Thank you.
Yeah.
Na sasa saa hii upimwe upatikane uko HIV negative, utafanya nini? Wewe kama wewe sasa yani.
Hiyo ni ngumu.
Wewe ungefanya nini kama ingekuwa wewe? Nauliza sasa wewe.
Nikiwa chini negative aje yani? Negative aje? Nilikuambia mimi ni Masai, kwa hiyo tuongee Kiswahili.
Sasa ndio nakuuliza, ukipima upatikane huna ukimwi utafanya nini?
Tusiongee Kizungu. Naweza furahia na naweza jikinga vizuri niweze kuishi.
Hivyo ndo naweza fanya.
Ili nijikinge, naweza kuwa na jikinga nisiathirike.
Oh, asante.